Safi kabisa, wapenzi watazamaji, na wakaribisha kwenye mazungumzo ya siku ya leo, ikiwa ni wikendi ya kwanza kabisa mwaka 2024 Januari. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, kama ulikuwa unafikiri kwamba vita vya muungano wa Kenya Kwanza ambavyo wanaelekeza kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vitaweza kukamilika hivi karibuni, bila shaka utakuwa umekosea. Viongozi wa Kenya Kwanza sasa hivi inaonekana kwamba wameweza kuchochea moto ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamnyoa na kuweza kumvamia Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo serikali yao ya Kenya Kwanza imeanza kupoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya. Viongozi wa Kenya Kwanza aswa Ndindi Nyoro wamekuwa wakimkashifu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye anatumia pesa zake kuweza kusponsa maandamano pamoja na kesi mahakamani ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inafeli.
The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana. Na wewe mwenyewe ukiwa president, you sabotaged the same program so that your private program called Northern City can take precedence of the general public's interest. Mheshimiwa retired president, tafadhali wewe fanya retire yako pole pole.
Hayo ya Bwana Ndindi Nyoro yakiendelea, mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah naye ameweza kujitokeza sasa hivi akimvamia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye kama kiongozi wa wengi kule bungeni ameweza kuleta mswada ambao utaweza kuunda commission ambayo itakuwa inachunguza what we call state capture. Yaani miaka miwili mamlakani bado wangali wanazungumzia maswala ya state capture. State capture ambayo walikuwa wanazungumzia kipindi kile cha kampeni, eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia maafisa wa polisi kuweza kuhangaisha William Ruto asipige kampeni. Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia DCI kuweza kuwakamata watu ambao walikuwa allied na William Ruto kile kipindi cha kampeni. Bwana Ndindi Nyoro amesema kwamba atatumia mamlaka yake yeye mwenyewe kuweza kuunda hiyo tume ama ukipenda commission ili kumchunguza Uhuru Kenyatta na kuchunguza jinsi ambavyo aliweza kujenga nyumba ambayo umesikia Bwana Ndindi Nyoro akituambia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutumia hela akajenga nyumba upande wa Kiambu nyumbani kwake, sijui inaitwa Northland, alafu akaweza kumisuse pesa kwa upande wa ujenzi wa barabara ya reli hapa nchini ama ukipenda Standard Gauge Railway hapa nchini.
Sasa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akisema kuwa mipango imeendelea sana ili kubuni tume ya kuchunguza kutekwa kwa taifa au State Capture Commission, kuchunguza viongozi wakuu serikalini na haswa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
1.5 or 2 weeks.
Ichung'wah ambaye alizungumza kwa njia ya kipekee na NTV akisema kuwa tume hiyo itabuniwa kupitia mswada wa bunge ambao ameutayarisha. Tume hiyo ikitarajiwa kufanya majukumu sawia na tume kama iliyobuniwa Afrika Kusini na iliyomchunguza Rais Jacob Zuma na kumpata na hatia ya ubadhirifu wa rasilimali za umma katika utawala wake wa miaka 9.
I am doing a State Capture Commission bill as a private member, as a member for Kikuyu constituency, because I firmly believe that our past should inform our future, that we must never as a country get back into the pitfalls that we fell into as a country, where state capture determined what contracts will go to who, where state capture determined what government policies will be advanced, not in the interest of the public good, but in the interest of private business interests.
Miradi ya serikali pamoja na hatua zilizochukuliwa katika utawala wa Rais Kenyatta zikitarajiwa kupigwa darubini na tume hiyo. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na ruzuku ya unga iliyofanyika Julai mwaka 2022.
2 billion shillings, $2 billion of our foreign exchange reserves was depleted from our foreign exchange reserves through a private bank. And that's how we were able to do, government was able to do what the central bank governor described as artificial propping up of the shilling against the dollar. Why was that being done through a private bank?
You tell us.
And you don't need to be a neuroscientist to guess which private banks these were.
All right, leader, let's
So there are issues that we must confront as a country.
talk about.
Iwapo Ichung'wah atafanikisha mpango wake huu na tume hiyo ibuniwe, ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini la kusubiri mno ni jinsi Kenyatta na wandani wake wa kisiasa, hasa wana Azimio la Umoja wa Kenya, watakavyochukulia mchakato huu.
Mbona serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua wakiwa wanashirikiana na wabunge kama vile Ndindi Nyoro wa Kiharu pamoja na Kimani Ichung'wah wa Kikuyu wameamua kamwe hawataweza kumpa muda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuenjoy retirement yake vizuri. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, tuone mbona serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuamua lazima wamchokonoe Uhuru Kenyatta kila wakati. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii kukukaribisha hapa. Chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, kama wewe ni mgeni uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tafadhali utuambie na ambalo ulipo, bila kusahau kushare video hii kuelekea kwa group 1 2 3. Tafadhali vilevile niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye ameweza kututumia kahawa kuja hapa studioni, ambaye anatambulika kama Nahashon Wilson. Tunachukua fursa hii kuweza kuhakikisha kwamba tunamshukuru kwa sababu ameweza kutupea sapoti yake kwa namna moja ama nyingine kupitia kwa kahawa ambayo ameweza kutusukumia kuja hapa studioni. Vile vile sasa niruhusu tuweze kusonga mbele. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali ya Kenya Kwanza kutompa muda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuenjoy retirement yake vizuri? Na wameamua kumchokonoa, na sasa hivi unasikia eti kwamba wanataka kuunda tume ya kuweza kuangazia state capture. Reason number 1, serikali ya Kenya Kwanza, they fear coming Azimio protest. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mwaka huu wameweza kuitisha maandamano kuweza kulalamikia high taxation, kulalamikia high cost of living, high rate of unemployment pamoja na masuala mengine. Nielewe mtazamaji wangu. So serikali hii ya Kenya Kwanza sasa hivi wameweza kuelekeza lawama kwa Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye ana sponsor maandamano yale. And that's why you heard Bwana Ndindi Nyoro claiming that Uhuru Kenyatta is the sponsor of mass protest in the Republic of Kenya. So wanaogopa kwa sababu katika maandamano ambayo yaliweza kupita maeneo ya Mlima Kenya sio sana ulipoweza kuyakuta kwamba wameweza kujiunga kwenye maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini this time round, kulingana na jinsi ambavyo gharama ya maisha imeweza kupanda, kutokana na jinsi ambavyo watu wameweza kufutwa kazi, kutokana na jinsi ambavyo kutoka upande wa Mlima Kenya biashara za wengi zimeweza kufariki kutokana na high taxes, this time round huenda wakaweza kujiunga na Raila Amolo Odinga kwenye maandamano. So wanaogopa haya maandamano huenda yakaweza kuharibia jina, and that's why wameamua kwamba they have to start kuharibia jina Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ni chairman wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na wanashuku yeye ndiye anaunga maandamano yale mkono. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kufanya muungano huu wa Kenya Kwanza kuamua kulalamika na kuamua eti sasa wanataka kuunda commission ya state capture Ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamchunguza Uhuru Kenyatta. Wanataka kumalizana na Uhuru Kenyatta kisiasa kabisa kutoka upande wa Mlima Kenya. Siku za hivi karibuni, I think umeweza kuona Uhuru Kenyatta ameanza kuchipuka upya baada ya kuweza kustaafu. Na kuchipuka kwa Uhuru Kenyatta na umaarufu wa Uhuru Kenyatta umeanza kujitokeza na kuweza kuenea upande wa Mlima Kenya, haswa baada ya hii serikali ya Kenya Kwanza kumblame Uhuru Kenyatta kwa kila kitu. So wanataka Uhuru Kenyatta aweze kuacha siasa kabisa, na haya yanakuja baada ya chama cha Jubilee kuweza kuanzisha mchakato wa kupita Mlima Kenya ili kuweza kuwasajili wananchi kujiunga na chama cha Jubilee Party, ili ifikapo 2027 ukute kwamba Jubilee ni chama ambacho kinazungumza, kinacho usemi kutoka upande wa Mlima Kenya, na wahakikishe kwamba chama cha UDA kinafifishwa na kinaondolewa kutoka upande wa Mlima Kenya. So wanataka kuweza kumalizana kabisa na umaarufu wa Uhuru Kenyatta kutoka upande wa Mlima Kenya. Sababu nambari 3 ambayo imeweza kufanya muungano huu wa Kenya Kwanza, William Ruto, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah kuweza kuamua kumchokonoa Uhuru Kenyatta. This Kenya Kwanza regime, they are bitter with Uhuru Kenyatta his support towards Raila Amolo Odinga. Hawafurahishwi kabisa ni kitendo cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kumsapoti Raila Amolo Odinga mkono, yaani kuweza kumsapoti na kuweza kumpea Raila Amolo Odinga mkono mpaka sasa hivi, licha kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 uliweza kukamilika. Na kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba yeye haondoki ndani ya muungano wa Azimio, yupo pale pale. So Kenya Kwanza wanaogopa kwamba ifikapo 2027 iwapo Raila Amolo Odinga atakuja kugombea kiti cha urais, bado Uhuru Kenyatta ataweza kumuunga mkono, na kule kuungwa mkono kunaweza kukaleta impact, Kenya Kwanza waende nyumbani. Wanaogopa iwapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama Kalonzo Musyoka ndiye atakuja kuuliza kiti cha urais, iwapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atakuja kupea Kalonzo Musyoka mkono, ule mkono ambao atakuja kupea Kalonzo Musyoka iwapo Raila Amolo Odinga hataulizia, ule mkono utaweza kuleta impact na kuweza kuhakikisha kwamba William Ruto anaenda nyumbani. So they are bitter with the kind of support which Uhuru Kenyatta is still giving Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka and other Azimio la Umoja One Kenya leaders. So nambari 4, sababu nambari 4 ambayo imeweza kusababisha chama hichi cha UDA, serikali ya UDA kuweza kuamua kusema kwamba wanataka kuunda State Capture Commission kumchunguza Uhuru Kenyatta, ili hali rais ambaye yuko mamlakani walikuwa wanahudumu na rais mstaafu. Serikali hii imeweza kugundua kwamba imefeli. They have failed to deliver to Kenyans. Wameweza kugundua kwamba wamefeli, na kule kufeli kwao kumeweza kuwaletea impact ambapo Wakenya wamewakataa kabisa. Umaarufu wao umeweza kufariki, umaarufu wao umeweza kureduce. So ili Wakenya wasije wakawaona wabaya eti mbona hawakuweza kutimiza ahadi zao za kampeni kama vile kupunguza taxes, kupunguza gharama ya maisha, kupunguza karo hapa nchini, they want to blame Rais mstaafu Uhuru Kenyatta so that Kenyan can have that perception kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya serikali hii ya Kenya Kwanza ikaweza kufeli. Mfano, umeweza kusikia Ndindi Nyoro akisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor kesi mahakamani, kesi ambazo zilisimamisha housing levy, zilisimamisha mambo na kuuzwa kwa parastatal pamoja na mambo mengine. So wanataka kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor mambo yale. Sababu nambari moja ya mwisho, nambari 5 ya mwisho tena, naona kwamba William Ruto na Rigathi Gachagua, they want to intimidate Uhuru Kenyatta so that he can fully support William Ruto and Rigathi Gachagua 2027 election. Yani Wanadhani kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu wa kutishiwa. Wanadhani kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye ataweza kuuziwa uoga ili Uhuru Kenyatta eti kwamba aogope. Oh, eti sasa wanataka kuunda commission ya kuweza kumchunguza, ndio akishaogopa aamue kuunga serikali ya Kenya Kwanza ambayo imeoza mkono. According to me, hizo ndizo sababu ambazo zimeweza kufanya Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, William Ruto, Rigathi Gachagua kuweza kupiga kelele. Je, according to you, unaona ni sababu gani ambayo inafanya serikali ya Kenya Kwanza kuamua kupiga kelele towards Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Tafadhali ni maombi yangu kwamba uweze kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo namba 1 ambacho ni Kenyan Media.